Wait a second, usiscroll kwanza. Hivi unajua kuna kikao kazi muhimu sana kimefanyika hapa Tanzania ambacho kinahusisha ofisi nne muhimu zinazohusika na haki jinai hapa Tanzania, yaani ofisi ya mashtaka, ofisi ya mambo ya rushwa, ofisi ya mambo ya upelelezi na mambo ya madawa ya kulevya. Najua bado hujanipata, unajiuliza ni kwa nini sasa kikao hiki ni muhimu. Give me a second. Ni kwa sababu mheshimiwa mgeni rasmi wa kikao kile alikuwa jaji mkuu wa mahakama ya Tanzania, yaani mkuu wa muhimili wa mahakama, ambapo ametumia fursa ya kikao hicho kutoa maagizo muhimu sana ambayo kila Mtanzania anapaswa kuyajua, ikiwemo wewe unayeniangalia sasa hivi kwa maslahi mapana ya eza wewe mwenyewe, ndugu, jamaa ama rafiki yako. Mheshimiwa Jaji Mkuu alipopata nafasi ya kuzungumza alitoa maelekezo matatu. Maelekezo yake namba moja ambayo aliyasisitiza sana ni kuwa mtuhumiwa kwenye mahakama za wilaya na hakimu mkazi ajulishwe hasa hasa kuhusiana na haki yake ya mzamana.
Mtu anapofikishwa mahakamani kwa kosa linalodhaminika, hata kama hakuomba dhamana, mjulishe kwamba kosa hili lina dhamana, mjulishe. Wengine ni laymen. Hilo la kwanza.
Maelekezo yake namba mbili ni kuwa mtu akiomba mzamana ikatokea upande wa mashtaka wana pingamizi, basi maamuzi ya pingamizi hilo yatolewe siku hiyo hiyo, kusio kuna yale maahirisho ya wiki 2, mtu anaenda kukaa tena rumande wakati kosa lake la mzamana.
La pili, akiomba dhamana, whether kuna pingamizi la dhamana hiyo au hakuna pingamizi la dhamana hiyo, uamuzi utolewe siku hiyo hiyo.
Maelekezo namba tatu ambayo aliyatoa yalikuwa ni kwamba mashauri yaliyopo mahakamani yasicheleweshwe aidha kwa sababu ya kiupelelezi, kwamba upelelezi haujakamilika.
Na swala hili la kuchelewesha haki ambalo linaletwa na sababu mbili: moja, kuchelewa kwa upelelezi, na mbili, kuchelewa kwa usikilizwaji wa kesi au kesi zinasikilizwa kwa kusuasua wakati fulani bila sababu za msingi.
Ulikuwa nami wakili Lucas Myula nikikuletea kwa ukaribu maelekezo matatu muhimu ambayo ametoa Jaji Mkuu katika kikao kazi alichokuwa amekifanya na taasisi nne muhimu katika mambo yote ya kijinai.